Swadakta. Wiki moja tu baada ya shambulizi baya kabisa la kigaidi kutingisha taifa hili na baada ya wito wa viongozi wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa raia wa mataifa ya kigeni dhidi ya kuweka marufuku ya usafiri humu nchini, Marekani imetoa ilani kwa raia wake dhidi ya kusafiri humu nchini, na serikali ilikuwa na jibu kwa Marekani. Wizara ya Mambo ya Nje imeshtumu vikali hatua hiyo ya Marekani. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, wizara hiyo imesema shambulizi la kigaidi katika kituo cha biashara cha Westgate ni janga linaloweza kukumba taifa lolote duniani na si vyema kwa Marekani kutoa ilani hiyo. Wizara hiyo kadhalika imesema Kenya inahitaji marafiki zake kwa sasa, Marekani ikiwemo kuunga mkono juhudi za Kenya katika vita dhidi ya ugaidi. Hapo jana serikali ya Marekani iliwataka raia wake kuwa na tahadhari kuja humu nchini baada ya shambulizi la ugaidi katika jumba la Westgate ambapo takriban watu 67 waliuawa. Kwenye taarifa hiyo, Marekani ilisema imepokea habari kuwa huenda mashambulizi mengine yakatekelezwa nchini Kenya, hasa katika mji mkuu wa Nairobi na ule wa Mombasa. Kadhalika, Marekani imetoa wito kwa wafanyikazi wake katika ubalozi wake kutosafiri katika maeneo ya kaskazini ya Kenya na kuepukana na maeneo yaliyo na watu wengi. Huku serikali ikighadhabishwa vikali na hatua hiyo ya Marekani kuweka marufuku ya usafiri, Wakenya waliendelea na maombi hii leo kuwakumbuka waathiriwa walioangamia katika shambulizi la kigaidi katika jumba la Westgate. Huko Nyeri, shule 4 zilijitokeza kufanya maombi ya kumkumbuka siku hiyo ya giza la Jumamosi tarehe 24 na kuwapa pole wale wote walioathiriwa na mkasa huo. Naam, katika taarifa nyingine, Jaji Mkuu Willy Mutunga alifanya mkutano wa faragha na majaji wa mahakama za humu nchini, mkutano uliofanywa katika Mahakama Kuu ya Mlimani hapa Nairobi. Inaaminika kwamba mkutano huo ulijadili matatizo yanayojitokeza katika idara ya mahakama, bila kusahau kwamba mvutano baina ya msajili wa mahakama Gladys Boss Shollei na tume ya huduma za mahakama JSC sasa unachukua mkondo mwingine. Wakenya wanasubiri kuona jinsi mambo yatakavyoendesha, hususan baada ya taarifa za siri kuibuka juu ya njama zinazosukwa kumtimua Bi Gladys Shollei.
Awali Jaji Mkuu Willy Mutunga alikuwa na mkutano mfupi wa faragha katika hoteli ya Fairview hapa Nairobi, japo waliohudhuria hawakubainika isipokuwa tu afisa wa mawasiliano katika ofisi yake Kwamchetsi Makokha, na ajenda ya mkutano huo pia haikubainika. Kisha Mutunga akaelekea kwenye mkutano mwingine hapa mahakamani Milimani alikoongoza mkutano wa saa 5 hivi kwenye mazungumzo ya kina na majaji wa mahakama za humu nchini. Arifa ya kuwaalika majaji hao kwa mkutano huo ni miongoni mwa nyaraka za siri zilizoweza kutufikia hapa KTN Alhamisi iliyopita, ajenda mojawapo ikiwa ni kujadili mishahara ya majaji miongoni mwa masuala mengine. Hata hivyo, ni bayana kwamba idara ya mahakama sasa iko kwenye darubini ya Wakenya, jaji mkuu akiwa katikati ya mzozo unaoonekana kumkosesha usingizi tangu tume ya huduma ya idara ya mahakama kumpa likizo ya lazima msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei, ambaye yapo madai kwamba anapangiwa njama ya kutimuliwa kwenye wadhifa wake kufuatia mengi yanayofahamu juu ya ubadhirifu wa matumizi gushi ya fedha idarani humo. Mkutano wa leo ambao ulifanyika kwa usiri mkubwa unajiri wakati sasa Wakenya wameshajuzwa kuhusu madai ya njama yanayoundwa na wafanyikazi wakuu idarani humo, akiwemo Profesa Joel Ngugi ambaye anasimamia kamati inayoshughulikia mageuzi katika idara ya mahakama, Duncan Okello aliye afisa mkuu wa wafanyikazi wa mahakama, Dennis Kabara mchambuzi wa matumizi ya fedha katika mahakama, naye Kwamchetsi Makokha afisa wa mawasiliano katika ofisi ya jaji mkuu. Ni mkutano ulioleta pamoja majaji wote humu nchini wakiwemo majaji kutoka katika mahakama ya kusuluhisha mizozo ya wafanyikazi ama Industrial Court chini ya wenyekiti wa jaji mkuu Daktari Willy Mutunga, na ajenda kuu ikiwa ni kutatua ama kujadili masuala ambayo yanaathiri idara ya mahakama, na bila shaka swala la Gladys Boss Shollei ambaye ni msajili wa mahakama lilijadiliwa. Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Huku visa vya maambukizi ya virusi vya ukimwi vikiripotia kuongezeka miongoni mwa vijana, sasa imeibuka kuwa vijana wengi hujihusisha na ngono za mapema bila ya kuwa na ufahamu wa athari zake. Msichana tuliyempa jina la Diana Akinyi asimulia masaibu aliyopitia baada ya kujihusisha na ngono akiwa na umri mdogo.
Tana na Diana ambalo sio jina lake halisi, mwenye umri wa miaka 24. Diana alianza kujihusisha na ngono akiwa na umri wa miaka 17. Hii ni baada ya kupata mpenzi aliyedai kuwa atamwoa lakini kuvunja ahadi. Ahadi ambayo mbali na kumwacha na uchungu na nafsi, aliambukizwa virusi vya ukimwi.
Na sasa nikakuwa msichana mdogo mwenye anaishi na virusi vya ukimwi. Hapo mbeleni nilikuwa na regrets, lakini kwa sasa hivi nili overcome na sasa nikaanza nikachukua positively na naishi vizuri saizi.
Swala ambalo lilitazamiwa kuwa jukumu la wazazi na jamii kumwelimisha kuhusu ngono za mapema, lakini alisalia tu kupata funzo hilo kutoka kwa rafikize.
Mimi sikufundishwa, alafu pia na kanisa letu huwa wazungumzii sex education mapema, so sikupata hiyo mafunzo mapema.
Taswira hii ya Akinyi ni taswira iliyopo katika familia nyingi humu nchini, vijana kukosa washauri kuhusu masuala ya ngono au uhusiano wa kimapenzi na kuacha vijana wengi hujipata katika mtego wa anasa.
Kwa mawaidha mabaya ambao wanapata kwa marafiki zao, wengi wao wana end up wakijihusisha na ngono na bila kujua, na wanapata matokeo ambayo si ya kuridhisha.
Kuna asilimia ya watoto ambao wanafanya maneno ya mapenzi kama ako kati ya miaka 10 na 15 na wengine kati ya miaka 15 na 24.
Na si hayo tu, kuna tishio la kuongezeka kwa maambukizi miongoni mwa vijana, kwani viwango vya maambukizi ya virusi vya ukimwi asilimia 60 kwa mia inatoka katika kikundi hiki. Kwa mujibu wa sheria, vijana walio chini ya umri wa miaka 18 hawaruhusiwi kununua au kutumia mpira ya kufanya ngono. Je, sheria hii inafaa kubadilishwa?
Shuleni haturuhusiwi kwenda kuongea kuhusu mpira wa kike ama mpira wa kiume. Kwa hivyo unaona kuna shida kubwa kabisa.
Condoms inataka watu wazima, wale ambao wamefika miaka 18 na zaidi. Labda itabidi tuongee na washikadau wengine tuone kama labda itatubidi to revise guidelines ili tuweze kuwafikia hawa watu ambao hawajafika miaka 18.
Kwa Diana, ingawa kwake maji yashamwagika hayazoleki, amekubali kuishi na hali yake, lakini kuwataka vijana na wahusika haswa wazazi kuwa mstari wa mbele kuwafunza wanao kuhusu uhusiano wa ngono na mapenzi. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Tukielekea Garissa, licha ya desturi ya kuwa wake wengi ikionekana kupitwa na wakati katika jamii ya Kisomali, bado desturi hii imeenziwa. Kutana na mzee Aden kutoka Garissa aliye na umri wa miaka 78 na ameoa wake 9. Mke wake mdogo aliyemuoa hivi majuzi ana umri wa miaka 28.
Ni katika sherehe ya harusi. Harusi ya mzee mwenye umri wa miaka 77 na mwanamwali mwenye umri wa miaka 28. Ilivyo desturi kwa mila ya Wasomali, lazima mifugo mbalimbali kama vile ngamia wenye thamani ya shilingi 80,000 waletwe kama ishara ya kutafuta msichana kutoka boma jingine. Lakini Nasra Sharif ambaye ni bibi wa mwisho alitaka mbinu mbadala, kwani kulingana naye kupeana mifugo kama mahari umepitwa na wakati.
Mambo ya zamani ameisha. Msichana kama mimi saa hii unataka dhahabu na pesa.
Si ndoa ya kwanza, kwani mzee Hussein alioa wake saba wengine hapo awali, na licha ya baadhi yao kufariki na wengine kupewa talaka, bado hakuna pengo katika boma lake, kwani yeye ni mzee mwenye mali na hivyo kupata bibi mwingine si tatizo.
Ikiwa yeye unatoa mali na umeleta hapa boma yako, yeye nataka wewe akutawale tena. Wakati yeye nataka inatoka, anasema vile anazungumza, vile anataka anazungumza, na hiyo mwanaume huwezi kubali namna hiyo. Nataka lazima tuheshimiane.
Ana watoto 32 na zaidi ya wajukuu 20, na baraka Mwenyezi Mungu bado inazidi kunyesha katika boma hili, huku matarajio yakiwa ni mengi katika siku zijazo. Hata hivyo, mara nyingi mzee Hussein huishi kwa bibi mdogo, na hapa tulipatana naye akibeba bakora kando na kujipaka hina, ishara ya kukoma kulingana na desturi, huku mkeo akijiburudisha na kinywaji ndani ya nyumba. Mzee huyu anasema mataifa ya kigeni yamechangia kuharibika kwa ndoa nyingi za kisasa.
Hasikii amri, anasikia amri ya Amerika tu. Kwa hivyo hii boma hii si boma ya Amerika, ni boma yangu.
Baada ya kupewa talaka, wanawake wengi kutoka kaunti ya Garissa hulazimika kufanya biashara ya kuuza miraa, kwani hakuna njia nyingine ya mapato kwa kuwa hawajapata masomo. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.
Naam, karibu tena. Jamaa na marafiki wa wanasiasa na wanasiasa wa mkoa wa Magharibi walipata fursa nyingine ya kuweka serikali kwenye mizani kuhusiana na utovu wa usalama eneo hilo. Sehemu hizo ndizo zilitawala katika mazishi ya Peter Wanyama, wakili wa Musikari Kombo aliyeuawa wiki iliyopita na watu wasiojulikana.
Mazishi, hisia za huzuni ndizo hutanda, ila katika mazishi haya ya Peter Wanyama aliyekuwa wakili wa mwanasiasa Musikari Kombo mjini Bungoma, semi za shutuma pia zilikuweko kutokana kwamba hadi leo kifo chake kupitia mtutu wa bunduki kimesalia kuwa kitendawili. Na isitoshe kwamba eneo hili la Bungoma, utofu wa usalama uliogubika eneo hili hadi leo pia haujapata ufumbuzi.
Kwa sababu sisi tunamletea ushahidi, alafu ile ushahidi nyinyi mnauza through corruption, alafu mnawacha watu wenye mnastahili kushtaki.
Na sio yeye peke yake, kuna wengine. Even after Wanyama's death, these lawyers know that one of the lawyers here in Bungoma amepata vitisho.
Bungoma, something is wrong. Something has gone wrong in this county, in this region.
Usalama ulikuwa wa aina yake, pengine katika azima ya kuzima vurugu yoyote, kwa kuwa wengi wanahisi siasa huenda zilichangia kifo cha wakili Wanyama.
When they were in Nairobi, we had that case of insecurity. Leo wamenitumia email kuuliza, are we secure if we come to Kenya? Are we secure if we come to Bungoma?
KTN wakamulika mambo vile ilikuwa inapangwa kwa ajili ya mauaji katika Bungoma County hii.
Familia yake ilimkumbuka mwanao kwa huzuni tele, na gumu zaidi ni kwamba kifo chake kimesalia kama vifo vya wengine bila ya utatuzi.
Peter, umeenda? Hapana.
Ni hafla ambayo imewaleta viongozi kutoka nyanja zote katika eneo zima la Magharibi, huku ujumbe wao kuu kwa serikali ukiguzia usalama. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Na tunaelekea Nyeri ambapo jamaa mmoja ameweza kulemaa kutokana na kuathiriwa na funza. Carol Nderi na taarifa hiyo.
Uhamasishaji kuhusu funza umekuwa ukiendelezwa kwa muda sasa, lakini kuwa mtu anaweza kulemazwa kabisa kutokana na kuathirika na funza ni jambo la kutamausha. Joseph Kamiri aliye na umri wa miaka 54 kutoka kijiji cha Karafa Mukurweini hawezi kutembea wala kusimama. Kamiri alikuwa akijitegemea na kuendelea na shughuli zake za kawaida za kukimu mahitaji ya jamii yake, lakini sasa hajiwezi. Ameliwa na funza miguuni na hata mikononi, na mishipa ya miguu haina nguvu tena kiasi cha kumpooza. Na kama msumari moto kwenye donda, kila mmoja wa familia hii ameathiriwa na funza, mkewe, wanao 9 na hata wajukuu wao wanaoishi hapa wanapopaita nyumbani. Wote wanatembea kwa ugumu, na haswa hali ya watoto hawa wadogo inasikitisha, kwani baadhi yao hawawezi kwenda shule.
Ukiangalia familia hawana show, hawana nini, na unaona vile wako infested na jiggers.
Funza inaathiri watu wale wako na umaskini mingi sana. Huyu mzee hawezi kutembea tena, hata kama atatembea, atatembea na ungumu mingi sana. Kwa hivyo ningeuliza kila mtu, especially wale watu wako karibu na yeye, si zote tushikane tuangamize hii funza.
Na japo umaskini unachangia zaidi katika hali hii, hatima ya familia hii ya watu 13 inasikitisha. Masaibu yamewaandama kutoka pande zote, kwani hata chakula wanategemea cha msaada kutoka kwa majirani wenye utu. Wataalamu wanasema kuwa funza wanaponyonya damu wanaweza kufanya siha ya mtu kuzorota kabisa na hata kupooza akili. Carol Nderi, KTN, Mukurweini.
Na kwa muda kwa bao 1-0 katika mchuano ligi kuu hapa nchini ulioandaliwa katika uga wa Nyayo. Thika United, Bandari, Western Stima na Mathare United nao wakitoka sare tasa, huku Karuturi Sports wakishindwa kutamba dhidi ya Muhoroni.
Getting it back. And then ultimately,
Timu ya Gor Mahia walijihakikishia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Chemelil Sugar katika mchuano wa ligi kuu hapa nchini uliokosa wingi wa mabao kama walivyotaraji wengi wa mashabiki wa kandanda nchini.
this is
Chemelil Sugar walionekana kudhibiti mashambulizi ya Gor Mahia katika dakika za kwanza kwenye mchuano huu kabla ya Kevin Omondi kuchezewa visivyo katika eneo la hatari.
no doubt about it. He was in a good position and he had position as well, Jacob. And he was.
Dan Sserunkuma akahakikisha ameweka Gor Mahia kifua mbele kupitia kwa mkwaju wa penalti katika dakika ya 9.
And Sserunkuma puts it in the net. Gor Mahia go one goal ahead in the 9th minute of the game. All through the spade work of Kevin Omondi.
Bahati ya Chemelil kutafuta jibu halikusimama, kwani walishindwa kutumia vyema nafasi kadhaa walizopata huku wakijaribu kusawazisha. Gor Mahia nao wakakosa nafasi kadhaa za kuongeza uongozi wao,
And that's the final whistle. And Gor
na baada ya kipenga cha mwisho ikawa ni 1-0, Kogalo kutia kibindoni pointi 3. Katika michuano zingine, Western Stima walitoka sare tasa dhidi ya Mathare United katika mchuano uliogaragazwa katika uga wa Bukhungu. Karuturi Sports ambao huenda wakatimuliwa kutoka kwa ligi kuu kwa kuwa wanashikilia mkia kwenye jadwali na alama 17 pekee, waliendelea kujikokota na baada ya kuadhibiwa 1-0 na timu ya Muhoroni. Thika United nao walishindwa kutamba mjini Thika walipomenyana na wageni wao Bandari katika mchuano uliotarajiwa kuwa na msisimko uliokosekana ugani. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mshindi wa mbio za marathon mwaka 2011 Caroline Kilel leo alishinda mbio za kilomita 10 za Kericho. Kilel ambaye anawania kushiriki mbio za marathon za Frankfurt, Ujerumani mwezi ujao alitumia mbio hizo za makala ya 4 kujiandaa. Ezra Sang alikuwa mshindi wa mbio za wanaume kwa muda dakika 28 sekunde 56.64. Mbio za leo zilikuwa muhimu kwa Kilel kwani tangu ushindi wa mbio za Boston mwaka 2011 hajawahi kupata ushindi mkubwa. Alishinda mbio hizo kwa muda wa dakika 33 sekunde 31.69 naye Amy Chepkurui na Lucy Liovoga Amawa akawa watatu. Ambrose Bore alimaliza wa pili katika mbio hizo za wanaume. Mbio za Kericho zimethaminiwa na kampuni ya Safaricom, ni miongoni mwa msururu wa kuwania shilingi 600,000. Na katika mbio za amani za nyika katika chuo kikuu cha Moi, kaunti ya Uasin Gishu, ndugu Elisha Kipchirchir na Godfrey Kosgei walitawala mbio za kilomita 12 na kuchukua nafasi mbili za kwanza.